Zetu ni kwako Mfalme, tunakutukuza, tunakubariki na kukuinua, tunakuadhimisha, tunakupa utukufu na heshima, maana wewe ndiwe Bwana na Mungu wetu. Katikati ya mabwana hakuna Bwana ila wewe, katikati ya miungu hakuna Mungu ila wewe peke yako, uliye mtakatifu na Bakoria. Ijapokuwa wako wengi duniani ama mbinguni waitwao miungu, na wako wengi waitwao mabwana duniani ama mbinguni, lakini kwetu wewe Mungu wetu ni mmoja, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye vitu vyote vimetoka kwako na sisi pia tumetoka kwako, na Bwana ni mmoja, Yesu Kristo aliye mfalme wa falme na Bwana mabwana. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Bwana, pokea utukufu Bwana, kwa maana unastahili. Rando mashente rikesa ramande ori mashenti rikesa marende mokoria rikishanto mosira bakuria karamande ribosa rikeke bashira, katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu na kutukuza Bwana Yesu. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema hii kukutana mbele zake leo tupate kula na kunywa mezani pake. Hebu mbariki jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie wewe ni baraka kwa jina la Yesu. Mwambie wewe ni baraka kwa jina la Yesu Kristo. Naam, tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukitembea nalo, mlima wa nyumba ya Bwana, sehemu ya tatu, mlima wa nyumba ya Bwana. Leo tunazungumzia kipengele kinachosema njia ya kupaendea mahali pa juu, leo ikiwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo chukua Bible yako, chukua notebook yako na peni, tujifunze mlima wa nyumba ya Bwana, kichwa kidogo, njia ya kupaendea mahali pa juu, sehemu ya tatu. Tuliona kwamba Bwana Yesu anasema kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 21. Tukaona kwamba Bwana Yesu alitutuma kufanya kile ambacho yeye alitumwa kufanya.
Alitutuma sisi tufanye kile ambacho alitumwa kufanya na babake. Lakini nikasema kwamba vile ambavyo Yesu Kristo alifanyika katika ujio wake, baada ya kuja kwake tulifanyika vile. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alituvalisha kusudi lililomleta duniani ili sisi tufanye hilo kusudi badala yake. Narudia tena. Baada ya msalaba wake alituvalisha kusudi lililomleta duniani ili sisi tulitimize hilo kusudi, tulifanye hilo kusudi badala yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni wito wangu kwako kwamba ni saa ya kukubali kusudi lake. Ni saa ya kulikubali kusudi lake, kukubali ule utumishi ambao yeye aliutabikia pale msalabani ili wewe umtumikie katika huo. Ni saa ya kukubali madaraka ambayo Mungu amekupatia wewe katika Kristo ili uweze kutembea katika hayo madaraka. Nataka niwaambie watakatifu wa Mungu, Mungu hakukuita, Yesu hakwenda msalabani afe kwa ajili ya dhambi zako ili wewe umwamini tu. Kitendo cha wewe kumwamini Yesu Kristo kinakuleta katika madaraka ya kumtumikia. Kumbuka kile ambacho Musa alisema na Farao. Mungu alimwambia, nenda kamwambie Musa, waruhusu wana wa Israeli wakanitumikie. Akasema Farao, Mungu wa Waisraeli wa Waebrania amenituma kwako kwamba uwape ruhusa wana wa Israeli waende wakamtumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unatoka utumwani unakwenda kumtumikia Mungu, kwa sababu ukiwa kwa shetani unatumika, unamtumikia shetani. Kwa hiyo Mungu anakutaka urudi kwake upate kumtumikia yeye. Hauwezi kukaa kwa shetani unamtumikia, alafu unaporudi kwa Mungu unasema namwamini Mungu, unaendelea mambo yako, unafanya kazi zako vizuri, lakini hauna muda wa kumtumikia Mungu. Mkristo yeyote aliyeitwa kuwa Mkristo lazima amtumikie Mungu, lazima ajue kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, amtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako umeitwa kutumika. Mungu anahitaji akutumie, kwa sababu vile alivyokuwa Yesu Kristo alikufanya wewe hivyo. Na mimi naomba tuangalie maeneo machache. Hebu twende Injili ya Yohana sura, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Mambo uwe sharp. Injili ya Yohana 8:12.
Injili ya Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na uzima, atakuwa na nuru ya uzima.
Bwana Yesu apewe sifa. Soma tena.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
ulimwengu,
Maana Yesu ni nuru ya ulimwengu.
ulimwengu
Anasema mtu yeyote ajaye kwangu hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
kamwe ya uzima.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo twende. Yesu alikuja kuwa nuru ya ulimwengu. Yesu alikuja duniani ili awe nuru ya ulimwengu. Kuna mtu anabisha? Halo? Kuna mtu anabisha kwamba Yesu hakuja ulimwenguni kuwa nuru ya ulimwengu, kwa sababu yeye mwenyewe anajishuhudia kwamba mimi ni nuru ya Ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tusome Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14.
Mathayo 5:14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nani anazungumza?
Yesu.
Yesu anazungumza kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nuru ya ulimwengu.
Katika Yohana anasema kwamba yeye mwenyewe Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Na hapa katika Mathayo anatuambia kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia huo mstari.
Amen. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu ni nuru ya ulimwengu na wewe ni nuru ya ulimwengu. Na akakufananisha na taa, kwamba watu hawashi taa wakaiweka mvunguni, wakaiweka chini ya pishi, bali wanaiweka juu ya mlima ili waangaze waliomo ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama wewe ni nuru ya ulimwengu, lazima ujidhihirishe kwamba ni nuru.
Amen.
Unapokuja kwa Kristo ukafanyika kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu, lazima ujidhihirishe kwamba ni nuru kwa kuzifanya kazi ambazo hiyo nuru inafanya. Lazima uangaze walioko gizani, na huko ndio kumtumikia Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ni nuru ya ulimwengu? Anasemaje? Anasema ndio. Muulize swali la pili, umemwangaza nani? Nani ananufaika na mwanga wako? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wewe ni nuru, nani ananufaika na wewe? Umemwangaza nani kwenye giza? Kuna mtu alikuwa haoni, sasa anaona kwa sababu umemwangaza, kwa sababu ya nuru inayotoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wewe ni nuru ya ulimwengu, ndivyo ulivyofanywa. Lakini Bwana Yesu akasema, chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Chumvi ikiharibika unaweza ukaibadilisha. Kwa hiyo unaweza ukawa nuru ya ulimwengu na ukaharibika ukawa uangazi. Kuna rafiki yangu mmoja Otiato, wengi wanafahamu. Alikuwa anahubiri, alikuwa na msemo wake. Anasema ilikuwa ni ile nani ile padri anaingiaga anasema nuru mwanga wa Kristo, inakuwaga siku kuu gani? Pasaka. Sasa padri kaingia ameweka mshumaa wake juu, anasema mwanga wa Kristo, watu kimya. Akafikiri labda asikiki vizuri, akatengeneza sauti yake vizuri. Mnajua tu mapadi walivyo na sauti nzuri. Akatengeneza sauti yake vizuri. Mwanga wa Kristo, kimya. Akasema ngoja nitengeneze vizuri. Mwanga wa Kristo. Wakasema sasa tunyamaze. Wakasema umezimika. Ule mshumaa ulishazimika, lakini yeye hana habari. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale wameshindwa kuitikia kwa sababu haoni mwanga. Haoni mwanga.
Umezimika. Washa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na kama wewe ni nuru, haujamwangaza yeyote, manake mwanga umefanyaje? Umezimika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni njia ya kumfikia Yesu, wewe ni njia ya kwenda kwa Yesu. Watu wanapokuja kwako wanafika kwa Kristo. Watu wanapokuja kwako wanakutana na Kristo. Watu wanapokuja kwako wananufaika na Kristo. Na leo umeamua kukaa kimya, na leo unasema mimi ni mwanasifa, kazi yako wewe kuimba, au na ujasiri hata wa kumshuhudia mtu. Bwana Yesu anakupenda, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mwanga umezimika, mwanga umezimika. Nataka nikuulize, niulize swali. Nauliza kanisa, ni wangapi waliokoka kwa kusikia wimbo wa Injili? Ukasikia nibebe, nibembeleze, nibebe, amejaa neema, Yesu amejaa neema, alafu ukaamua kumfuata Yesu. Nani katikati yenu aliyemwamini Yesu akaokoka kwa sababu ya kusikia wimbo? Aniambie, nyosha mkono hapo ulipo. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Unawezaje kutulia tu kwa sababu unaimba? Ndio, ni nyimbo za sifa, lakini nyimbo za sifa zinaweza kuwanufaisha wale ambao wameokoka, wanaojua maana ya kumsifu Mungu. Na leo tunadili na watu ambao hawamjui Mungu wala hawajawahi kusikia habari zake, au wamesikia na hawajaelewa, wanahitaji kusikia habari zake. Hizo sifa unazoimba hapa, hebu zitaje kwa huyo mtu ambaye hajasikia habari za Yesu. Mweleze hizo sifa za huyo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Inatakiwa watu wakifika kwako wanasahau shida zao. Watu wakifika kwako wanasahau matatizo yao. Kemea, onya, karipia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, kama Yesu alivyo nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Hebu mshike bega, mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Mwambie ni saa yako kuangaza ulimwengu. Ni saa yako kuangaza walio gizani. Mwambie ni saa yako nuru yako kudhihirika. Mwambie toka chini ya pishi, toka mvunguni, kaa juu ya meza, uangaze waliomo ndani. Nuru yako na iangaze. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa nuru ya ulimwengu tangu yuko mbinguni. Kwani hakukaa huko akaja duniani? Alikuja ili kuangaza ulimwengu. Na wewe toka uangaze ulimwengu, toka mvunguni. Bwana Yesu apewe sifa. Ona umuhimu wa kuwa nuru. Ngoja nikwambie, nuru ikiwashwa mahali penye giza, hata wadudu wanakimbilia. Wadudu wenyewe wanakimbilia nuru. Nuru, wadudu wenyewe wanakimbilia. Wewe umeitwa kuwa nuru. Katika msalaba wa Kristo umefanyika kuwa nuru, kama yeye alivyokuja kuwa nuru ya ulimwengu kabla ya kuondoka akakufanya wewe kuwa nuru ya ulimwengu, ili kuondoka kwake kwenda zake mbinguni kusiathiri ulimwengu, kusiathiri kusudi lake, kusudi lake lifanyike ndani yako wewe, kwamba yale aliyokuja kuyafanya japokuwa anaondoka yabaki yakifanyika, na ndio maana akakufanya wewe.
Vile ambavyo Kristo alifanyika kabla ya kuondoka kwake, alikufanya wewe hivyo ili kazi yake iendelee. Manake bila wewe yeye hafanyi kitu. Bila wewe yeye hafanyi kitu. Bila wewe yeye hafanyi kitu. Sio swala la kusema kwamba wewe ni Mkristo tu. No. No. Hebu tusome kidogo Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Mama Luka shapo hapo Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Soma anzia mstari wa sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Anzia mstari wa 3 uishie mstari wa 4.
Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi
Sikiliza, anasema ili uwakataze wengine wasifundishe elimu wasifundishe elimu nyingine.
nyingine nyingine.
Kumbe si kila elimu ya kumfundisha Mkristo, si kila mafundisho ya kufundishwa wewe Mkristo. Kuna mafundisho ambayo yanakufaa wewe, si kila mafundisho yanakufaa. Mtu anaweza akatumia Bible hiyo hiyo akakupoteza. Wanasema Bible, Biblia ni nini? Ni msitu. Wanasema Biblia ni msitu, unaweza ukaingia humo ukapotea kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akakupoteza kupitia Biblia. Na ndio maana tunasisitiza kwamba mtu yeyote, watu wengine wasije wakafundisha mafundisho mengine.
Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo.
Wala msiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo.
Ukomo.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine akaniambia hivi, kama mimi mwenye dhambi naweza kumwombea mtu akapona, je, Bikira Maria mama wa Yesu si zaidi sana? Hayo ndio mambo ya nasaba zisizo na ukomo.
Ukomo.
Ni hadithi, ni nasaba zisizo na ukomo. Anajaribu kukushawishi kwamba uamini kwamba kwa sababu Bikira Maria alimzaa Yesu, basi ana uwezo wa kumwombea mtu. Kama mimi naweza kumwombea mtu, basi ni zaidi. Si kweli. Mwambie jirani yako si kweli.
Si kweli.
Kwa sababu neno la Mungu linasema wazi. Ukisoma Waebrania 7 kuanzia ule mstari wa 22 inasema kwamba wao walifanywa makuhani wengi kwa kuwa wazuiliwa na mauti wasikae, lakini kwa kuwa yeye akaa milele, anao kuhani wake usiondoka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu yeyote akisha kufa hawezi kuwa kuhani. Mtu yeyote akisha kufa hawezi kuwa kuhani, hawezi kufanya upatanisho, hawezi kukuombea. Mauti inamzuia asikae. Na ndio maana nasema kwa kuwa yeye akaa milele, yeye maana yake ni mmoja. Kwa kuwa Yesu akaa milele, anao kuhani wake usiondoka.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yuko hai siku zote ili atuombee.
Amen.
Ndivyo Biblia inavyosema. Yuko hai siku zote ili atuombee.
Atuombee.
Kwa Bikira Maria hawezi kukuombea leo. Kwa nini? Kwa sababu amezuiliwa na mauti asikae. Mauti ndio iliyosababisha ukomo wa ukuhani wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kumpendeza Mungu kwa kumpa sifa asizostahili. Hata mimi ukanipa sifa ambazo sistahili, nitaziita sifa za kijinga hizo, sifa ambazo sina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikikwambia Bikira Maria hawezi kukuombea leo, haina maana kwamba namdharau, namheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Namheshimu kwa muhula wake ambao Mungu alimpa huduma ya kikuhani, alifanya kwa uaminifu, lakini muhula wake umepita. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe leo ukuhani unakupasa kufanya, usiangalie mambo ya nasaba na hadithi zisizo na ukomo, bali
Bali zile
wewe soma vizuri.
nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Imani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe mafundisho unayotakiwa kufundishwa, mafundisho ambayo unatakiwa kujifunza ni yale ambayo yanatuleta katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani.
Imani.
Tunatakiwa kutembea katika madaraka ya Mungu. Unatakiwa kusimamia makusudi ya Mungu. Unatakiwa kufanya kazi ya Mungu. Usipofanya kazi, Mungu hatafanya kazi. Atukuzwe Mungu kwa sababu ana watu wengi. Ukikataa ataibua mtu mwingine. Wewe ukikataa ataibua mtu mwingine. Lakini tuseme kwamba watu wote duniani wakakataa kumhubiri Kristo, Kristo hatajulikana na wala kusudi la kuja kwake haliwezi kuwa na maana. Yesu hawezi kurudi tena aanze kuhubiri yeye mwenyewe, aanze kufanya ishara yeye mwenyewe. Ameweka hizo ishara ndani yako, ameweka hilo neno la upatanisho ndani yako ili upatanishe ulimwengu na nafsi yake kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni njia. Ikiwa Yesu ni mahali pa juu na unataka watu wafike mahali pa juu, unataka watu wafike kileleni kwenye pumziko, lazima wewe umhubiri Kristo, lazima wewe umshuhudie Kristo, waeleze watu habari zake. Na sio kueleza tu, lazima uzifanye kazi, lazima ulitende hilo neno. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Weka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya. Bwana Yesu apewe sifa. Usipolitenda neno la Mungu haliwezi kuleta matokeo. Usipoliweka kazini neno la Mungu haliwezi kuleta nini? Matokeo. Mzee Pius. Bwana Yesu apewe sifa. Twende Ufunuo sura ya 3.
Ufunuo sura ya 3.
Hebu soma mstari wa 7.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7.
Na
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
Andika. Anenaye haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu.
mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye ambaye kufungua, yeye mwenye kufungua, wala hapana afungaye, naye afunga, wala hapana afunguaye.
Wewe mama. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mwenye funguo
Za Daudi.
anafungua wala hakuna awezaye kufunga, na anafunga wala hakuna awezaye kufungua.
Kufunga, kufungua.
Huyo ni nani? Ni Kristo.
Yesu Kristo
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akifunga amefanyaje?
amefunga.
Amefunga wala hakuna awezaye kufungua, na akifungua amefungua na wala hakuna awezaye kufunga. Huyo ni nani?
Kristo.
Huyo ni nani?
Kristo.
Aya, sasa fungua Mathayo. Fungua Mathayo sura ya 16.
Sikiliza maneno ya Kristo mwenyewe.
Mathayo 16 Mstari wa 16 19.
Mstari wa 19 soma. 9.
Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme
Funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani
lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni.
Litakuwa limefungwa mbinguni.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Na lolote utakalolifungua duniani Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anasema, anamwambia Petro, wakati anazungumza na Petro, wakati huo yeye alikuwa hajasulubiwa. Na wengi huwa wanapotea hapa, wanasema haya mambo alinena na Petro, haya mambo alinena na mitume. Lakini hebu tuondoe mashaka, tujiridhishe kama kauli hii inatuhusu, si ndio bwana? Hebu twende Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ya 17. Injili ya Yohana 17.
Injili ya Yohana 17.
Ngoja nikupe mstari mmoja. Hebu soma mstari wa 20.
Mstari wa 20. Wala si hao tu ninaowaombea.
Anasema wala si hao tu ninao Manake aombe kwa ajili ya mitume tu.
waombea. Lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Anasema naomba pia kwa ajili ya wale watakao niamini mimi kwa sababu ya neno lao. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anasema na kina Petro na Yakobo na Yohana, lakini anasema si nyinyi tu naoomba kwa ajili yenu ama kuzungumza kwa ajili yenu, bali nazungumza kwa habari ya wale watakao niamini kupitia neno lenu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wewe kama umemwamini Kristo kwa neno la mitume, anasema na wewe kwamba amekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Wewe unayemwamini Kristo amekupatia funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Sio ukifunga mbinguni wanafunga, no. Wewe ndio unafunga duniani na wewe ndio unafunga mbinguni. Unazo funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Ni upendo ulioje watakatifu wa Mungu. Unajua kuna kutokujielewa, kuna kutokujitambua kwa Mkristo. Unakuwa ni Mkristo wa hovyo hovyo, Mkristo usiyejitambua, Mkristo usiyejielewa, Mkristo usiyetembea katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani. Ni mafundisho gani uliopotoshwa nayo? Ni mafundisho gani yanayokutoa katika Ukristo wako halisi? Kwa sababu hakuna Mkristo asiyetembea katika madaraka ya Mungu. Ukishatembea nje ya madaraka ya Mungu, manake wewe umekuwa Mkristo fake. Umekuwa Mkristo fake. Tuliona juzi kwa habari ya Efeso, tulisoma kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11. Tulisha mstari wa 10. Lakini ukienda kusoma soma mpaka wa 11. Kwamba Mungu alikusudia tangu mwanzo kwamba hekima kupitia kanisa ama kwa njia ya kanisa, kwa njia ya wale wanaomwamini Kristo, hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kadiri ya kusudi lake aliyokusudia tangu mwanzo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ya Mungu iliyo namna nyingi haiwezi kujulikana kwa falme na mamlaka za giza kupitia kwako kama utaamua kukaa bila kutumia madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani. Lazima utumie mamlaka uliopewa, lazima uitumie. Lazima ukubali uhalisia wako. Mbali ya kulihubiri neno la Kristo, mbali ya kumhubiri Kristo, lazima wewe mwenyewe ulitende. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilienda kanisa moja, katika watu waliotembea makanisa mengi, mimi naweza kuwa zaidi, kwa sababu kuna kipindi Mungu alinipa kutembelea makanisa.
Salaam ndio usiseme, Mbeya usiseme, Dodoma usiseme, Tanga, yani nimetembea makanisa tofauti, madhehebu tofauti, lakini nilikuwa shule. Nikakutana na mhubiri mmoja anasema, msifuate ishara, miujiza ni ya uongo. Nikasema huyu amjui Kristo. Huyu amjui nani? Kristo. Ngoja nikwambie, ukisikia kuna dola fake, ujue kuna original. Unanielewa? Ukisikia dola fake, ujue kuna original. Ukisikia noti fake, ujue kuna original. Hakuwezi kuwa na fake kama hakuna original. Kama Mungu ana miujiza, kama Yesu hana miujiza, basi miujiza ya shetani ingekuwa original. Huwezi kusema fake wakati hicho kitu ndio kimeingia sokoni. Ukisema hiki ni fake, ulete original yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani asingeweza kuwa na miujiza kama asingeona kwa Mungu kuna miujiza, kama asingeona kwa Yesu kuna miujiza. Miujiza ya kweli iko kwa Yesu. Ukawaaminisha watu wako kwamba miujiza ni fake, una shida. Wewe ndio mwenye shida. Na watu wanafikia mahali kuwataja, kuwapa wenzao majina, watumishi wenzao majina kwamba huyu ni Freemason, huyu anatumia nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo wao hawawezi kufanya. Sasa usimwambie mtu ni mwabudu shetani kwa sababu anafanya vitu ambavyo huwezi kufanya. Kama ni mtumishi wa Mungu, usimwambie mtumishi wa Mungu kwamba huyu anatumia nguvu za giza kwa sababu amefanya mambo ambayo wewe huwezi kufanya. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ndio nilikuwa na tabia hiyo. Mimi nilipookoka nilianza kupambana na manabii wa uongo. Si kwenda kuwapiga, si kwenda, lakini niliingia kuomba. Nilifunga siku 9 kavu, sikula sikunywa siku 9. Naomba kwamba hawa Mungu, naomba waondoke. Naomba hawa watu waondoke, hawa manabii wa uongo waondoke. Sasa kitu ambacho Mungu aliniambia kwamba manabii wa uongo wanafuatwa kwa sababu hakuna manabii wa ukweli. Manabii wa ukweli wakiwepo, manabii wa uongo watafutika automatically. Kwa hiyo wewe hutaki kupambana hawa, wewe unatakiwa kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili ufikie katika kiwango cha kuwafunika kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba miujiza kweli ikionekana watu wataifuata. Kanisani, kanisa la kweli unakuta hakuna miujiza. Ni kweli watu sio waabudu shetani, wanampinga shetani, lakini hawatembei katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani, na hawako tayari kulipa gharama. Kaulize waabudu shetani hao unaosema, watakwambia gharama wanayoingia. Mwingine atakwambia ametoa mama yake, mwingine atakwambia ametoa mtoto wake. Lakini wewe unatakiwa kujitoa mwenyewe, sio kutoa damu yako, sio kutoa uhai wako, lakini kutoa muda wako na Mungu aliye hai. Kutengeneza mahusiano yako na wewe, wewe na yeye, mtengeneze mahusiano kiasi kwamba awe tayari kutumia kinywa chako kiwe kinywa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo utakapobariki mtu na baraka zikampata. Ndipo utakapofungua mtu na mtu akafunguka. Lakini watumishi wengi hawako tayari kulipa gharama. Na hata hao wanaokwenda kwa shetani ni kwa sababu Kukaa na Mungu, hawako tayari kumtafuta huyo Yesu. Hapa unakula Januari 1 mpaka Desemba 31. Wewe unakula alafu ni mtumishi wa Mungu. Alafu unategemea ufanye muujiza kutoka wapi? Kutoka wapi? Kutoka wapi? Unataka umtambulishe Yesu kwa ulimwengu wakati una time naye, inatoka wapi hiyo? Uliona wapi? Uliona wapi? Uliona wapi? Nyewe mlisikia mtu mmoja anatoa ushuhuda hapa kwamba kule kuzimu mtu mgeni akija hapa, wanapambana naye mpaka asielewe kinachofundishwa. Kwani asielewe kinachofundishwa? Akielewa atakaa, asipoelewa wanampatia mawazo mabaya ili aondoke. Afu wewe mtumishi, Januari 1 mpaka Disemba 31 wewe unakula na kunywa tu, unakula na kunywa tu, unakula na kunywa tu. Waabudu shetani wenyewe wanaomba. Mlisikia mmoja hapa anasema wanafunga na sio kwa hiari, kwa lazima wanashurutishwa kufunga. Mwambie jirani yako kumtumikia Mungu sio rahisi. Waacha kujilegeza, mwambie waacha kujilegeza. Sio rahisi. Huwezi kujilegeza ukasema nitamtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna upinzani. Kuna upinzani. Adui hataki watu wamjue Mungu, adui hataki watu wamtumikie Mungu. Mtu mmoja akaniambia, wakati unamwombea mtu fulani, nitaka nije nikupige. Wakati unamwombea fulani, nitaka nije nikupige. Kwani unamwombea? Na mwingine akasema, mnapoombea watu sisi tunapigana ili kwamba wasifunguke. Kwa nini? Kwa nini? Kwa usitegemee wewe kumtumikia Kristo itakuwa ni kitu rahisi. Lazima ujitoe sadaka. Mwambie jirani yako, lazima ujitoe sadaka. Mwambie ili uwe njia ya watu kumwendea Kristo, ili uwe njia ya watu kwenda mahali pa juu, lazima ujitoe sadaka.
Lazima ujitoe sadaka.
Lazima ukubali kupoteza usingizi. Lazima ukubali kupoteza usingizi kwa kuomba. Lazima wewe kulala njaa, kushinda njaa iwe kwako kawaida. Yaani lazima iwe kwako kawaida. Lakini kama unataka kula, unataka vya mwilini, vya rohoni huwezi kupata. Kwa hiyo kama kweli umeamua kumtumikia Mungu, kama kweli umeamua kuwa njia, lazima ufanye maamuzi ya thabiti kabisa. Uamue kutokurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku zote ukiwa na mafundisho ya kumtoa mtu mahali, na yule jamaa wa usingizi ndo anakuja. Usiku amlali, niulize, amlali usiku? Haulali usiku. Sasa hapa Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, kumtumikia Kristo kunahitaji maamuzi.
Ili ulete watu katika ufalme wa Mungu unahitaji kuamua. Unahitaji kuamua. Hebu turudi nyuma, angalia gharama aliyoingia Kristo. Wengine wanasema Kristo aliteseka, Kristo alifunga, Kristo aliomba, inatosha. Si kweli. Si kweli. Si kweli. Kama ndivyo, asingesema kila mtu abebe msalaba wake amfuate. Asingesema ubebe msalaba. Msalaba gani unabeba? Kweli umeitiwa maisha ya utukufu, lakini yanahitaji uamue na kusimamia maamuzi yako. Yeye ndiye mwenye funguo za Daudi, lakini hizo funguo hana tena. Hizo funguo hana tena. Hizo funguo amezikabidhi mikononi mwa kanisa. Hizo funguo za Daudi ziko mikononi mwa kanisa.
Amen.
Kwa kanisa lisipofanya kitu, yeye naye hatafanya kitu. Niwahi kuwapa ushuhuda wa Kenneth Hagin, sasa hivi ni marehemu, mtumishi wa Mungu. Ni marehemu, sasa hivi marehemu. Ameshalala, ameenda kwa Baba. Sasa hivi ni shahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mashahidi wa mbinguni wanaoangalia game inavyokwenda duniani, wanavyoangalia duniani, maana huu ndio uwanja wa mapambano. Wanaangalia jeshi la Bwana linavyopambana. Asema kuna siku alikuwa katika maombi. Sasa Bwana Yesu akamtokea kwenye maono. Akawa wakati anamfundisha anampa maelekezo, akatokea pepo katikati. Yule pepo akaanza kupiga kelele. Yaani Bwana Yesu yupo kule na yeye yupo huku. Wanazungumza. Pepo akaja katikati hapa, akaanza kupiga kelele. Sasa kwa kupiga kelele, Bwana Yesu kule anaendelea kuzungumza. Lakini kwa sababu ya zile kelele, huyu huku hasikii. Hasikii. Apokee yale maelekezo tena kwa sababu ya zile kelele. Sasa jamaa akakasirika. Sasa hakumkasirikia yule pepo, unaona ilivyo? Hakumkasirikia yule pepo. Alimkasirikia Bwana Yesu. Kwamba hivi Bwana Yesu hajui kwamba mimi simsikii wakati huu pepo anapiga kelele. Bwana Yesu anaendelea kuzungumza. Na yeye anaendelea kukasirika. Amekasirika mpaka akafika mahali akasema, akamwambia pepo, nyamaza kwa jina la Yesu. Yule pepo akaruka juu, akaanguka chini, kimya. Umeona? Yule pepo kelele zikakoma. Yule pepo kifafa hapo hapo. Bwana Yesu sasa akaendelea kutoa maelekezo. Akamwambia, usingefanya kitu na mimi nisingefanya kitu. Akamwambia hivyo, kama wewe usingefanya kitu na mimi nisingefanya kitu. Akamwambia kwa nini? Ina maana nimekuelewa vibaya, huwezi kufanya kitu. Akasema mimi nisingefanya kitu na siwezi kufanya kitu. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu hayo unayoyataka mimi niyafanye yako mikononi mwako. Wewe unataka mimi ninyamazishe pepo ili wewe unisikie. Hii mamlaka iko ndani yako. Utakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Wewe ndio mwenye funguo. Bwana Yesu ana funguo, unazo wewe. Kwa unamwambia afanye kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Unataka afanye kitu nje ya utaratibu.
Funguo zenu za nyumba mmekuja nazo hapa, si ndio? Si ndio? Mnazo mifukoni kwenye pochi, si ndio? Haya, tuseme nyumba yako ina ufunguo mmoja na ndio ulionao. Mgeni akifika nyumbani anaweza akafungua akaingia ndani. Haya, tuseme huyo mgeni nyumba, wewe ni mpangaji. Ukipanga nyumba unapewa funguo, si ndio? Haya, amekupa funguo mwenye nyumba, yeye kaenda zake. Leo kaja kukagua nyumba yake kama iko salama, anaweza kuingia na wewe funguo ndio unayo. Anasema hebu soma 19. Si tuko Mathayo 16:19, soma Mathayo 16:19, soma.
Mathayo 16:19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
19 umesoma 18.
18.
Nimekwambia 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Asema nami nitakupa wewe. Nimesema hapa ni kabla ya kwenda msalabani. Anamaanisha hapa ni kabla ya kwenda msalabani. Baada ya kwenda msalabani akafuka, akatokea akamwambia amani iwe kwenu. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Kwa mamlaka gani? Ya duniani. Ana mamlaka yote mbinguni na duniani, na akatutuma katika hiyo mamlaka, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu kwa mamlaka yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa funguo amekupa, alafu namtaka afungue. Hebu muulize vizuri jirani yako, muulize, mtazame usoni, umuulize, unawaza kweli? Hata wewe mwambie huyo mzee anayesinzia, mwambie unawaza kweli? Funguo umepewa, muulize, funguo umepewa, alafu namtaka aliyekupa funguo afungue mlango. Funguo unazo wewe, alafu namtaka mwenye nyumba afungue mlango. Inawezekana kweli? Muulize, mshike bega umuulize, unawaza kweli? Unafikiria kweli? Unatafakari kweli? Kwa hiyo wewe ndio njia.
Amen.
Ukifanya wewe amefanya, na usipofanya umemkwamisha.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukifanya Ukristo kwa kushindana mtu, hauwezi kufika mahali. Ukaendesha kanisa lako kwa kushindana na fulani, hauwezi kufika mahali. Ukafanya huduma yako hata kwenye timu kwa kushindana fulani, hauwezi kufika mahali. Labda nitoe angalisho hili. Katika kumtumikia Kristo hakuna mashindano. Hamna mashindano. Kwa sababu hautafuti kuwa kama mimi, unatafuta kuwa kama Kristo.
Amen.
Unanielewa? Hebu muulize pia, hivi unajielewa? Unajua heshima ambayo Mungu amekupa? Yaani Mungu anatarajia avune kwako. Anatarajia apate matunda kwako. Anatamani wewe ndiwe uwe kiburudisho, usuze moyo wake wewe. Lakini uko tayari? Uko tayari?
Akauliza, mbona mnataka kuniua? Wayahudi wakamwambia, wewe una akili, nani anataka kuua wewe? Wanataka kumua kwa sababu tu asema kazi nzuri, kazi njema nimefanya kwenu, ni kwa kazi hii mnataka kuniua? Wakasema kwa kazi njema hatukui, lakini kwa sababu umekufuru, wewe uliye mwanadamu unajiita mwana wa Mungu, unajifananisha kuwa na Mungu, ndio maana nataka kukuua. Yesu akasema katika Zaburi imeandikwa, sijui kama mnajua Zaburi ya ngapi, kwamba ninyi, anazungumzia sisi, ninyi ndinyi miungu na wana wake aliye juu nyote pia. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kasome Biblia yako kwenye Zaburi ya 82. Soma kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Asema nyinyi ndinyi miungu na wana wake aliye juu nyote pia. Sasa anasema kama aliwaita miungu wale waliojiwa na neno lake, mimi niliyetoka kwake je? Mnasema nakufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo aliyofanya Yesu mwana wa Mungu yako ndani yako, mwana wa Mungu. Unanipata vizuri? Yako ndani yako.
Amen.
Ni wewe tu kuweka off. Sasa nikisema nikiacha hivyo watu wengine wataanza kuoff. Niweke off mtazamo wako unaokuofisha wewe, na uweke on mtazamo wa Kristo juu yako, uone kama mambo yatafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Mwanzo 41. Uone kitu hapo. Mwanzo 41. Mama umefika? Mwanzo sura 41.
Amina.
Haya. Hebu soma kuanzia mstari wa 40. Soma kuanzia 38. Mwanzo 38, Mwanzo 41:38.
Mwanzo 41:38.
Ehe.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake.
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kilichomtofautisha Yusufu na watu wa Farao ni nini? Roho wa Mungu. Anasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kama huyu? Anamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Tukimaliza ibada hapa, wahudumu wote mtabaki. Tuko pamoja? Na wanandoa wote mtabaki. Tuko pamoja? Mmenielewa? Farao anauliza watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Kilichomtofautisha Yusufu na watu wote wa Misri ni huyo roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Alionekana ni mtu pekee mwenye roho wa Mungu ndani yake, ambapo katika Misri yote hakuwa na mtu kama huyo. Je, wewe una roho wa Mungu? Una roho wa Mungu? Muulize jirani yako, una roho wa Mungu? Anasemaje? Muulize swali la pili. Ni kina nani mnaosema tupate wapi mtu kama wewe? Kuna mtu anasema tupate wapi mtu kama huyu? Watu ni wale Maisha yako, kwa maisha yako wewe mwanamke, kuna watu kuna wanaume wanasema ningebahatika kuwa mwanamke kama huyu, si kwa sababu ya sura yako, lakini kwa sababu ya maisha yako. Wewe mwanaume, kuna wanawake wanasema bora huyu angekuwa mume wangu, si kwa sababu ya sura yako au mali zako, lakini kwa sababu ya maisha yako. Okay, wewe mwanandoa, leo ndoa zikitanguliwa, wakasema kila mtu anaruhusiwa kuoa mwanamke anayemtaka na mwanaume anayemtaka. Wewe unaweza ukamrudia huyo mwanaume? Unaweza ukamrudia huyo mwanamke? Atuseme ukweli, unaweza ukachagua mwingine hapa kwa sababu huyo kasha kuchosha. Ndoa imekuwa ndoano. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ngoja mume wake akifa au mke wake akifa, apumua, asema hapa nimetoa mzigo, nimetoa mzigo. Hey, asante Yesu. Kwani maisha yana ushuhuda? Maisha yanakosa ushuhuda. Ukristo wa mtu hauonekani. Tunauliza, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Wewe una roho wa Mungu, ni nani anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana hata watoto wako hawawezi kusema tumpate wapi mtu kama huyu. Ukifa wanakimbia kona kule, wanagongeana kwamba Mungu umetuondolea msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bariki. Mwambie jirani yako, lazima ukubali kuwa Mkristo. Lazima kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ionekane. Lazima watu walio nje wamuone huyo Roho wa Kristo aliye ndani yako. Lazima muone wenye wake hawajaokoka, lazima huyo mke aone Roho wa Kristo ndani yako. Wenye waume ambao hawajaokoka, lazima huyo mume aone Roho wa Kristo ndani yako. Lazima, lazima, lazima. Yaani ngoja nikwambie, ukiwa na Roho wa Kristo lazima watu watamani kuwa na wewe. Yaani lazima watu watamani kuwa na wewe kwa sababu una majibu ya maswali yao. Unanielewa? Una majibu ya maswali yao. Ukiingia mahali watu watamani useme neno. Useme neno. Watu watamani useme kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuendelee mama.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu
Farao anamwambia Yusufu, katika kiti cha enzi tu.
nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Anasema mimi niache tu nibaki katika kile kiti cha enzi. Sawa? Wakija kwenye kiti wakute nani?
Farao. Lakini mambo yote ni wewe nani? Yusufu. Ngoja nikwambie, hayo mambo yalikuwa ni lugha ya picha. Wale wa Morning Glory nafikiri jana niliwaambia. Sasa katika Misri kulikuwa na Farao maarufu wangapi? Wawili. Farao wawili ndio maarufu sana katika Misri. Farao wa kwanza ni Farao aliyemjua nani? Yusufu. Farao wa pili ni Farao asiyemjua Yusufu. Farao aliyemjua Yusufu ni amebeba picha ya Kristo au picha ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Farao anayemjua nani? Yusufu. Farao asiyemjua Yusufu amebeba picha ya Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ni Farao anayemjua nani? Yusufu. Huyu tunayemzungumzia hapa ni Farao anayemjua nani? Yusufu. Akamwambia, katika kiti cha enzi tu mimi nitabaki kuwa mkuu. Wewe ndio utakayekuwa mkuu juu ya nyumba yangu yote. Endelea hapo mama.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Sikia, akasema tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Misri.
Ngoja nikwambie. Warumi, yes, ni Warumi 4:13. Inasema kwamba Mungu alimpa Ibrahimu na mzao wake ahadi ya kuwa warithi wa ulimwengu. Yusufu aliwekwa juu ya nchi yote ya Misri. Wewe umewekwa juu ya nchi ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu aliwekwa juu ya nchi ya Misri, wewe umewekwa juu ya dunia nzima. Ulimwengu wote umewekwa mikononi mwako, kama vile Misri ilivyowekwa mikononi mwa Farao, mwa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Farao anaonyesha mfano wa kile Kristo atakachokufanya kwa kanisa. Na ndio maana baada ya kumaliza kazi yake ya msalaba, mamlaka yote akatuachia, akaenda zake mbinguni. Tuitumie. Labda niulize swali. Farao alikuwa kwenye kiti tu. Alikuwa nini? Alikuwa kwenye kiti tu. Bwana Yesu hapa yuko katika kiti chake cha enzi, anazunguka. Anasubiri watu wote wahubiriwe nini? Injili. Kwa nini asije kuhubiri mwenyewe? Hakuna anayetamani ujio wa Kristo kama Kristo mwenyewe. Kristo anatamani arudi mapema kulichukua kanisa lake. Anatamani arudi hata sasa hivi kulichukua kanisa. Kitu gani kinamzuia asirudi? Ni kwa sababu ana buy time. Nikisema hivyo naeleweka? Ana buy time. Yaani anajaribu kuvuta muda ili angalau watu wahubiriwe Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama anasubiri watu wote wahubiriwe Injili, anayekwamisha ni nani? Ni yule anayehubiri Injili. Mimi na wewe. Kumbe mimi na wewe ndio tunamzuia Kristo asije. Kwa sababu hatujahubiri Injili. Na Kristo hawezi kuhubiri Injili mwenyewe. Anakuhitaji wewe, ananihitaji mimi. Tuhubiri Injili. Kila mtu ajue habari zake. Kwa sababu amechagua wewe kuwa njia ya watu kumjua yeye. Wewe kuwa njia ya watu kumjia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuweka juu ya ulimwengu wote. Sio Tanzania, mimi siongea habari za Tanzania. Nazungumza habari za ulimwengu wote.
Amekuweka juu ya ulimwengu wote. Unaweza kuwa msaada kwa Mchina, unaweza kuwa msaada kwa Budha, unaweza kuwa msaada kwa Muislamu, unaweza kuwa msaada kwa Msabato, unaweza kuwa msaada kwa Marekani, unaweza kuwa msaada kwa Mwarabu, unaweza kuwa msaada kwa Mganda, unaweza kuwa msaada kwa Mkenya, unaweza kuwa msaada kwa kila mtu ulimwenguni. Wewe usije ukaniuliza maswali ya kushangaza kwamba huko Kenya hakuna watu, hakuna Wakristo, hakuna wahubiri. No! Hata kama wapo, labda wakatae. Ukiwakataa ni wewe, lakini Mungu amekupa. Ni wa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Malizia hapo. Au umefika?
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake,
Sikia. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi.
akaitia mkononi mwa Yusufu.
Stop. Naomba twende pamoja. Nitazame mimi. Wala usijifanye mnyenyekevu wa moyo kuangalia chini sana wakati na sisi. Nitazame mimi. Farao alikuwa na pete moja. Pete ya muhuri moja. Si mnajua Farao ndiye alikuwa mtawala wa Misri? Alikuwa maskini eh? Farao alikuwa maskini kwenye habari zenu mlizonazo kuhusu Farao. Kwa nini akusema Yusufu atengenezewe pete kama hii? Jamani, fanyeni haraka mtengenezee Yusufu pete kama hii. Kwa nini? Kwa nini? Ni pete ya muhuri ya kuidhinisha mambo. Huo muhuri ukigongwa hakuna anayeweza kutangua. Yaani ule muhuri ukishagongwa. Ngoja. Twende kitabu cha Esther mama. Esther. Twende kitabu cha Esther hapo. Ngoja na mimi nifike hapo nikupe mstari. Esther. Ushafika mama? Esther 8. Soma mstari wa 8 tu.
Esther 8:8.
Na
Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote
mfalme anasema waandikieni Wayahudi vyovyote mpendavyo kwa jina
mpendavyo kwa jina la mfalme. Mfalme, mfalme,
la very notable, kwa jina la mfalme andikeni, lakini muandike kwa jina la mfalme,
mfalme. Mkatie muhuri kwa pete ya mfalme.
Mkatie muhuri kwa pete ya mfalme.
Mfalme. Kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri wa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile pete ya muhuri ambayo ikishatiwa mahali hakuna anaweza kutangua, kapewa nani? Kapewa nani? Mungu akupe neema kuelewa hiki kitu. Maana wengine kweli wanatoa macho. Lakini waulize tumefundisha nini? Mungu akupe neema kudaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mpokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Hawa jamaa walikwenda kwa mfalme kwamba mfalme, pamoja na kwamba Naamani ametundikwa na nyumba yake yote, lakini Naamani alishaandika waraka kwa pete, kwa muhuri, kwa jina la mfalme na kwa muhuri wa mfalme umewekwa pale. Kwa hiyo madhara bado yapo, Wayahudi watauawa katika hiyo miji. Mfalme akasema sasa andikeni mnavyotaka, andikeni waraka mwingine mnavyotaka ninyi, alafu uandike kwa jina la nani? La nani? La mfalme. Alafu tieni muhuri kwa pete ya mfalme, alafu apelekeni, mtakuwa mmetangua hayo madhara, madhara yatapata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yusufu katoa pete ya Kuliko ile ya mfalme, hata kama ni ya muhuri angeweza kutengeneza nyingine, lakini hakuwezi kuwa na pete mbili za mfalme za muhuri. Pete lazima iwe moja. Na mfalme kaja sema, mimi madaraka nakupa je. Na ndio maana Yesu Kristo akamwambia, Yesu Kristo, naomba wapige maadui zangu. Hawapigi. Mwambie Yesu, naomba wapige maadui zangu. Hawezi kuwapiga. Hana cha kuwapiga. Hana cha kuwapigia. Hana. Mnaniangalia. Hana. Mwambie Bwana Yesu, naomba ufunge haya mapepo yanayonisumbua. Hawezi kuyafunga. Hawezi. Sio kwamba hataki, hawezi. Hawezi. Kwani hawezi? Kwa sababu madaraka yake amekupa wewe. Pete yake ya muhuri ameshakupa wewe. Hakuna pete mbili. Mfalme gani sasa unakuwa na mihuri miwili? Pete ni moja ya muhuri wa mfalme ni moja. Ndio maana Yusufu akavaa kwake, Farao akavaa kwake, akampa Yusufu. Yesu anasema kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya, kwa jina langu hata mkinywa vitu vya kufisha havitawadhuru, kwa jina langu mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watafanyaje? Watapata afya. Kwa jina langu kila mtakayembariki atakuwa amebarikiwa. Kwa jina langu kila mtakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni, mtakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Alafu namtaka leo afunge. Hivi naelewa ama sielewi? Mwambie jirani yako ni wewe, mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Unakwamisha mambo ya ufalme yasiende. Muulize ulamka. Bwana Yesu apewe. Bado uko usingizini? Mwambie amka, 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 amka. Hivi tunawezaje kusema tunamtumikia Mungu wakati tumekuwa wakwamishaji wa mambo yake? Unawezaje kusema tunampenda Yesu wakati tumekuwa wakwamishaji wakubwa wa mambo yake? Juzi nikaona watu wametupa clip moja kwenye WhatsApp. Fanya hivi pale. Sasa kukawa na swala wawili wako hivi. Wakati wale swala wanaendelea kusukumana, akatoka simba huko. Wakati swala wale wanasukumana, swala wengine wako pembeni wanawaangalia. Wale swala waliokuwa pembeni wanawaangalia, wakamuona simba anakuja, wakakimbia. Wale wanaosukumana hawana habari. Abadan, simba huyu. Mmoja akachomoka, mmoja akaliwa. Haya ndio maisha wa Kristo wengi. Wakristo wenyewe ni wenyewe unapigana pembe. Wakristo wenyewe kwa wenyewe. Mtamuona shetani saa ngapi anakuja? Mtamuona saa ngapi? Utasikia mwenzako analia, hey, ukiangalia nimemkamata wapi, kumbe kamatwa na simba. Naona kimbia. Sisi hatutaki kupigana. Unanielewa? Sisi hatutaki kugombana, sisi hatutaki kugombana. Unanielewa? Nachukia Mkristo anayesema mimi yani hajaja kuniomba msamaha, akuombe msamaha we nani? Haja kuomba msamaha we nani? Muulize we nani unataka kuomba msamaha? Muulize we ni bora kuliko Yesu?
Nikuulize, Kristo alipokufa kwa ajili yetu, nani alienda kumuomba msamaha? Hata mimi na wewe hatujaokolewa kwa sababu tumetaka msamaha. Tumekamatwa hivi kwa Yesu. Tumeletwa ndembe ndembe nini Tanganyika je? Alitumia mbinu zote kutupata. Wewe niambie kwamba mimi ni upendo wangu tu niliamua kumpenda Yesu nikaamua kuokoka. Wengi tumeenda kwa Yesu kwa matatizo. Kwa matatizo. Tumepigwa, tumepigika mbio kwa Yesu. Akasema njooni kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nani atapumzisha? Sasa kama wewe unaokolewa kwa neema, kwani usiruhusu neema ifanye kazi kwa ndugu yako? Iruhusu neema kwamba kwa hiyo neema namwachia Mungu msaidie. Lakini kama umekula mabumunda, ngoja niwaambie watakatifu, shetani anajua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anawinda hicho. Hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho kinachowindwa. Ule utukufu ambao Mungu anautazamia upate kutoka ndani yako ndio unaowindwa. Hizo sifa, heshima, utukufu ambao Mungu alikuita utembee nao kwa ajili ya jina lake ili atukuzwe, huo ndio unaowindwa. Kubali kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namshukuru Mungu aliyenipa neema. Mimi ni binadamu kama wewe nakasirika. Mimi ni binadamu kama wewe naudhiwa. Na ninaudhika kweli. Lakini lazima ujue kwamba wewe umeitwa. Unanielewa? Kwa hiyo lazima ukilinde kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Ukishaudhika, rudi kwa Mungu. Tengeneza amani kati yako na Mungu. Tengeneza amani kati yako na huyo mtu katika maombi. Tengeneza amani kati ya huyo mtu na Mungu. Kama Mungu amekupa neema ya kugundua kosa la ndugu yako, manake amefungua mlango kwako kulishughulikia. Sasa huwezi kulishughulikia kama una chuki naye. Huwezi kulishughulikia kama una bifu naye. Utalishughulikia kama utakuwa umeamua kumpenda. Utalinda utumishi. Okay, tumeanza na Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 21 inayosema kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka. Halo? Hebu niangalie mimi, niangalie mimi. Acha kufungua Bible hivyo dia. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Tuchambue hili andiko tu. Tuchambue hili andiko tu. Kwa sababu ametuita kutufanya vile alivyokuwa ili tufanye kazi aliyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Kama vile Baba alivyonituma mimi. Tuanze hapo. Kama vile Baba alivyonituma mimi. Hivi Baba alimtuma mwanae wapi? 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 Toa sauti, wapi? Ulimwenguni. Kwa watu gani? Watu wa namna gani? Hali yako ilikuwaje? Wenye dhambi. Hizo dhambi mlimtenda nani? Mungu. Na yeye ndo aliyemtuma nani? Na katika Matendo ya Mitume 20:28 anasema yeye Mungu ameinua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe. Maana ni Mungu alikuja kuokoa watu wake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha na ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Okay.
Mungu alikuja kuokoa watu wasiomtaka, watu wanaomsema, watu wanaomkufuru, watu wanaomtukana, watu wanaotaka kumpindua, wanaotaka kutawala badala yake. Mungu huyo alikuja kuokoa, awapatanishe nafsi yake akiwa ndani ya Kristo. Okay, turudi kwako. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Mbinguni? Ulimwenguni? Kwa watu gani? Waliomkosea nani? Waliokosea wewe. Kama Mungu aliokoa waliomkosea yeye, wewe unaokoa waliokosea wewe. Ndio. Tuache unafiki. Tuache unafiki. Okay. Mtu kampiga lao la makofi. Tuchukulie Maki kampiga lao la makofi. Mbwa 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 mbwa, lao la nundu ti. Tunakwenda kupatanisha. Mumeo huyo, hakuna mwingine. Mungu ameshakupa huyo. Samehe mara 7, mara 70. Sawa. Wewe mume wako anakutandika makofi na kibwebwe unafunga. Mimi siwezi kukaa hapa. Wewe si ndio ulikuwa unapatanisha? Wewe si ndio unasema aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe? Watu ni wepesi kufanya utumishi wakati wa matatizo wenzao, lakini matatizo yanapokuja kwao hawakumbuki. Hawakumbuki. Yesu alikuja kuokoa waliomkosea yeye, na unatakiwa kuokoa wale waliokosea wewe. Kwa hiyo lazima uvae helmet itakayokusaidia kudhibiti mishale yote ya kuondolea upendo wako kwa adui zako. Upendo wako kwa adui zako lazima uutunze. Wao wakuite adui, lakini wewe usiwaite maadui. Kwa nini? Lazima macho yako yafunguke, na leo tutaomba macho yako yafunguke, uweze kutafsiri mambo na kuona mambo kwa jinsi Yesu anavyoyaona. Lazima tumchukulie mtu kwa jinsi Kristo anavyomchukulia. Yesu Kristo alikuja kuokoa adui zake. Wewe mbona unachukia adui zako? Adui za Yesu ndio waliokuwa mtaji wake, ndio waliompa utukufu, kwa sababu alifanya mambo yasiyowezekana, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya adui zake. Kama Baba alivyonituma, vivyo hivyo mimi nawapeleka ninyi. Jitoe kwa zako, omba kwa ajili yao. Huo ndio upatanishi na huo ndio upendo. Huko ndiko kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema wazi, mkiwaamkia wanaowaamkia ninyi, mwatenda jambo gani la ziada? Kwa sababu hata wenye dhambi hufanya hayo hayo. Wewe mtu akiwa adui yako na kuseta, tena tumefundisha kuseta. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu, naupokea moyo wako. Bwana Yesu, napokea makusudi yako. Bwana Yesu, naupokea utumishi wako, utumishi uliokuwa ndani yako naupokea ndani yangu, naupokea ndani yangu. Kwa serious, naupokea ndani yangu, naupokea ndani yangu, naupokea ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yeah. Ngoja nikwambie, wewe ni Kristo duniani. Wewe ni Kristo duniani. Wewe ni Kristo duniani. Wewe ni Kristo duniani. Wewe popote ulipo, popote ulipo, wewe ni Kristo duniani. Anataka ajulikane kwa ulimwengu kupitia wewe. Wewe ndio njia yeye kufanya mambo. Pete ya muhuri amekupa. Jina la mfalme umepewa. Andika waraka wowote kwa jina la mfalme, alafu piga muhuri kwa pete ya mfalme, amekupa.
Subiri watu wa kusema ndio kwake. Watu wa kumwona Ibilisi anapokuja ndani yao wakasema tumekung'amua, wewe ni Ibilisi, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja niwape siri. Ngoja niwape siri. Nimwambia mimi ni binadamu nakasirika, eh? Lakini nikiwa katika kuomba baada ya kuudhiwa, nasema mimi ni wa Kristo. Roho wa Kristo yuko ndani yangu. Huyu mtu simwachi. Huyu mtu sifanyeje? Simwachi, na shetani huwezi kumtoa ndani yangu. Huyu mtu ni wa kwangu, siwezi kumtupa nje. Huyu mtu nampenda, huyu mtu siwezi kumchukia, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yake, nami ni balozi wa Kristo. Kama Kristo alivyokufa kwa ajili ya dhambi zangu, nami niko tayari kufa kwa ajili ya huyu mtu, simwachii. Hayo maumivu unayotaka kuleta kwangu niyaone kutoka kwake, na akataa kwa jina la Yesu. Nampenda na wala utamuondoa ndani yangu, na namwombea, namwombea. Kwa sababu huwezi kuwa mjumbe wa Kristo kama adui akifanikiwa kuweka chuki ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama tulivyoona Farao akimpa madaraka Yusufu, ndivyo Mungu alivyotupa madaraka. Ndivyo Mungu alivyotupa madaraka. Mama, huko sura ya 41. Ngoja niangalie Biblia yangu hapa. Hebu soma, ngoja nirudi hapo. Umerudi Esther, eh? Twende Mwanzo 41. Mwanzo 41 umefika?
Ndio.
Ngoja nikupe mstari, ngoja na mimi nifike hapo. 41. Yes. Hebu soma kuanzia mstari wa 53 mpaka 55.
Amen.
Sikia.
Miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri.
Na.
Ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema.
Na.
Kukawa na njaa katika nchi zote,
Kukawa na njaa katika nchi zote, watu wakataabika.
bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula.
Na.
Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula.
Sikia. Si unajua mfalme ni nani?
Yusufu.
Mfalme wanajua ni Farao. Wanajua mfalme wao ni nani? Ni Farao. Kwa sababu Farao hajawahi kusema kwamba mimi sio mfalme wenu. Isipokuwa aliongea na Yusufu kwamba mimi, wewe utakuwa mkuu juu ya nchi yangu, juu ya nyumba yangu na juu ya nchi yote ya Misri. Katika Misri mtu yeyote, hatujasoma hapo kwamba, hebu soma, maliza hapo kwanza.
Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni.
Enendeni kwa Yusufu. Sikia. Farao akaambia, mna njaa, nendeni kwa Yusufu. Mimi niko kwenye kiti tu, hamjui. Mimi ni kiti tu. Nendeni kwa nani?
Kwa Yusufu.
Kwa Yusufu. Atakalowaambia Yusufu, fanyeni hilo.
Amen.
Wakaenda kwa Yusufu. Alichofanya Yusufu, akasema kama mna njaa, si mna magari nyinyi? Leteni magari yenu. Weka hapa niwape chakula. Wakaleta magari. Wakarudi tena. Chakula kimeisha. Si mna mifugo nyinyi? Leteni mifugo yenu. Chukueni chakula. Wakarudi. Chakula kimeisha. Si mna ardhi nyinyi? Haya, leteni ardhi yenu. Chukueni chakula. Ardhi wameshauza. Vyote wameshauza. Njaa ipo. Wakarudi kwa Yusufu. Yusufu njaa. Akasema, sasa ardhi hamna, mali hamna, mmebaki nyinyi wenyewe tu. Sasa kuanzia leo nawapa chakula, lakini wote mtakuwa watumwa wa Farao. Sawa? Sawa. Misri wote wakawa watumwa nani? Wa Farao. Wamekuwa watumwa katika nchi yao wenyewe kwa hekima ya nani? Ya Yusufu. Wote. Akamwambia sasa hamna cha kununulia chakula. Si wapi chakula bure. Nyie Fungu la 10 mpaka leo ni la Farao, kwa sababu ya kile alichofanya Yusufu. Akaondoa watu wote na nchi yao wawe wa Farao mpaka leo. Mwambie jirani yako, mpaka leo. Ndivyo unavyotakiwa kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unatakiwa kufanya watu wote na mali zao kwa mali ya nani? Ya Kristo. Hiyo hamtaki. Hiyo hamtaki. Na ndio maana mmekaa kimya. Wawili kanisa zima wamesema amina. Wengine mnataka muwe wa Yesu, mali zenu ziwe za kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yusufu alimnunulia Farao nchi yote ya Misri, ng'ombe wote, mifugo yote, kuku na mbuzi na kondoo wote, akanunua na watu wote wakawa Farao, kwa sababu alipewa madaraka. Wewe umepewa madaraka juu ya ulimwengu wote, unatakiwa kuwafanya watu wote na mbuzi zao na kondoo zao na wana wao na binti zao na kila senti yao kwa mali ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 44 soma mama.
Mstari wa 48.
44.
44. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako
Mimi ni Farao. Sikia, na bila amri yako
mtu asinunue mkono,
wewe mama wewe. Soma mzuri.
mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Anasema bila neno lako katika nchi ya Misri mtu yeyote asiinue mkono wala mguu.
Mguu.
Yaani wakati ndo mwanzo naanza kusoma Bible, yaani eneo hili lilinipa nguvu kweli, liliinua kweli moyo wangu. Kumbe ndivyo Mungu anavyonitazamia, kumbe ndivyo Mungu alivyonifanya, kumbe ndivyo Mungu alivyonikusudia niwe, na kumbe ndivyo nilivyo. Naweza kutangaza leo hakuna fulani kunyanyua mguu na asinyanyue, hakuna kuinua mkono na asiinue. Hayo yote yako ndani yako, ndivyo ulivyokusudiwa kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usipofanya kitu, Bwana Yesu atafanya kitu. Anakutazamia wewe ufanye kitu ili afanye kitu, kwa sababu wewe ndiye njia yake ya kufanya mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama watu wako hapa, si kama watu wako hapa. Kuna watu naona wako ibadani, lakini naona kuna watu wako ibadani. Hebu twende Warumi 14. Zito Warumi 14, Warumi 11. Warumi 11 mstari wa 14.
Rumi 11:14.
Na
Nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi,
sikia, huyo ni Paulo anasema nipate kuwatia wivu
wivu walio damu moja na mimi,
walio damu moja na mimi
na kuwaokoa baadhi yao.
na kuwaokoa baadhi yao. Haya maneno ya nani? Ya Paulo. Anasema lengo langu ni watie wivu hao walio damu moja na mimi, hao Wayahudi hawa, ili niweze kuwaokoa baadhi yao.
Baadhi yao.
Paulo anaweza kuokoa. Paulo hakwenda msalabani, lakini kumbe anaweza kuokoa mtu.
Unaweza kuokoa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza. Ndio kufa msalabani ndio, lakini unaweza kuokoa mtu. Kwa sababu usipofanya kitu, kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo haiwezi kumfaidia mtu. Ili mtu aokoke anakuhitaji. Yesu Kristo ni Mwokozi, uongo kweli? Lakini na wewe unaweza kuokoa mtu. Kwa madaraka aliyokupa unaweza kuokoa mtu kwa kumleta katika Kristo, kwa kumleta katika kusudi na matokeo ya kusudiwa kwake. Usipofanya hivyo, haya mambo hayawezi kufanyika yenyewe, yanakuhitaji wewe. Kwa Kristo anakutazamia wewe ili afanikiwe, lakini na shetani anakutazamia wewe ili kukwamisha mambo ya Kristo. Utamtii nani? Muulize jirani yako, utamtii nani? Mungu anakutegemea wewe, shetani anakutegemea wewe. Unamzalia nani matunda? Amua kumzalia Kristo matunda leo. Amua. Amua. Yesu Kristo anasema, yeye anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Lakini wewe ni njia ya kweli ya kuwapeleka watu kwa Kristo aliye uzima. Na ndio maana akasema anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi, anayewapokea ninyi ananipokea mimi. Lolote ambalo unafanya kwa mtu, Kristo anakuwa anafanya na unakuwa unamfanyia Kristo. Lolote ambalo mtu anafanya kwako kwa jina la Yesu, Kristo anakuwa anafanya na anakuwa anamfanyia Kristo. Na ndio maana watu wengine wasema hivi, sadaka mnazotoa kanisani zinakwenda wapi? Muulize jirani yako, muulize jirani yako, sadaka unazotoa kanisani zinakwenda wapi? Kuna watu wanauliza hayo maswali, hivi sadaka unazotoa wapi kanisani zinakwenda wapi? Sasa na mimi nakuuliza swali, au muulize jirani yako swali, hivi sadaka unazotoa kanisani unampaga nani? Kuna watu wanawapa sadaka wachungaji. Pole. Kama sadaka zako unampa mchungaji, pole. Pole. Kama sadaka zako unazoleta kanisani unampa mchungaji, pole. Lakini unachotakiwa, sadaka yako unatakiwa kumpa nani? Mungu. Unatakiwa kumpa sadaka yako Kristo. Sasa sijui utakutana naye wapi. Sijui utakutana naye wapi. Sijui utakutana naye wapi umpe sadaka yako. Inakupasa kuomba sana. Kama mtu mmoja akaomba mpaka akamuona huyu anayemuomba kwenye glasi. Sawa. Sadaka yako tumbukiza kwenye glasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka yako unampa Mungu, sio mchungaji. Sio mchungaji. Na mchungaji ni mtumishi wako kwa ajili ya Kristo. Kwa kama unafikiri kwamba sadaka unampa mchungaji, pole. Na wengine hawatoi sadaka kwa sababu wanajua wanawapa wachungaji, pole. Sadaka ni ya Mungu. Na mchungaji ana haki ya kutumia sadaka yako kwa sababu ndiyo maelekezo ya Mungu kulingana na neno lake. Anayehudumia madhabahu anapata riziki yake wapi? Madhabahuni. Anayehubiri injili anapata riziki yake wapi? Kwenye hiyo injili. Sasa kama wewe hutaki, unatakiwa utafute Mungu wako ambaye ukisha chukua sadaka zako utaweka hapo aje kuchukua. Hata Wachaga wana majiwe, mawe, jiwe la bokili, sijui bokini, sijui bokini. Wanamimina maziwa na Mungu wao anakunywa. Si wanakuta hayapo, si maana kanywa. Wanachinja mbuzi wanaweka kwenye mapango, mbwa anakula, wakija wanasema Mungu amepokea sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima waamue kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Usipomwona Kristo ndani yangu, usipomwona Kristo ndani ya jirani yako, ya Mkristo mwenzako, ujue wewe hauna Kristo. Kwa sababu Kristo uliye naye ndani mwako ndiye atakayekuwezesha kuona mambo, ndiye atakayekuwezesha kutafsiri mambo, na ndiye atakayekuwezesha kuchukua hatua. Aliye ndani yako. Kwa lazima Kristo aone akiwa ndani yako, macho yako yanafunguka, lakini tafsiri ya mambo yote unayoyaona inatoka kwa huyu aliye ndani yako, yaani nani? Kristo. Na ndio maana tunazungumzia maajabu ya msalaba. Kwa macho yako kuona kila ambacho Kristo anaona, utafanya mambo ambayo ni kinyume na wanadamu. Mambo ambayo ukimwambia mtu anakuambia mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Ni kweli hawezi kufanya kwa sababu hana roho wa Mungu ndani yake. Wewe ni mtu ambaye watu wanaulizana, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, wewe ni bidhaa adimu au ni bidhaa isiyohitajika dukani? Unajua kuna bidhaa wale wenye maduka kina Evodia, kuna bidhaa inakaa dukani mpaka unatamani uitupe, hakuna anayeulizia. Lakini kuna bidhaa haikai dukani. Muulize jirani, kama ungekuwa hela tukakutupa njia panda, ungeokotwa au ungelala hapo? Jamani, njia panda si kuna hela, hata njia panda tuache, hata hapo nje kuna hela ukikuta uokote, si ndio? Kuna hela ukikuta hapo hauhangaiki nayo, lakini kuna hela ukikuta unawahi kuikanyaga. Unawahi kuikanyaga watu wengine wasione, lakini kuna njia ukikuta unaambia wenzako hela hii. Sasa wewe ni hela ipi? Wewe ni bidhaa gani? Unauzika au uziki? Umedoda. Bwana Yesu akufanya kudoda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo roho ambaye tumepewa, Bwana Yesu ametufanya kuwa bidhaa adimu inayotafutwa. Kwamba ukienda katika mji wanakuambia kaa kwetu siku tatu angalau.
Sio wataondoka lini? Sio ataondoka lini? Unaondoka lini mtumishi? Ukiona hivyo bado unatakiwa kujikagua. Uwe bidhaa adimu. Ukiingia mahali mambo yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alipokataa sanduku la agano lisiingie nyumbani kwake, akaogopa, akateua mtu akamwambia sanduku la agano litakaa kwako. Sanduku la agano lilivyokaa kwa yule jamaa, yule jamaa kila kitu chake kikabarikiwa, maisha yakabadilika. Daudi alivyoona hivyo akasema sasa naenda kulichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naenda kufanyaje? Naenda kulichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ni sanduku la agano, Kristo anakaa ndani yako. Yaani lazima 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 watu waone wivu na wewe. Kila mtu atamani uende nyumbani kwake. Sio mnalielewa sijui. Ndio jirani yako. Wewe lini umealikwa kwa mtu? Ni maisha ya kawaida tu. No, tunazungumzia vitu vya kawaida. Lini umealikwa kwa mtu akwambia karibu nyumbani kwangu jamani, nitembelee nyumbani kwangu? Lini? Muulize jirani yako lini? Hauna jipya. Hauna jipya, anaogopa usipeleke umbea tu. Ukamwangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukuitwa hivyo. Hatukuitwa hivyo. Halo halo. Hatukuitwa hivyo. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Bwana.